Daktari Edison, karibu sana. Uko mzima wa afya?
Niko mzima kabisa, tunashukuru.
Karibu sana, good to see you.
Thank you so much.
Yes. Na sijui kama nakupata vizuri Sheila, my producer Sheila, you can give me a heads up, eh? Kama Daktari Edison tunapata sambamba, let me know. Karibu sana daktari.
Asante.
For some time now nimekuwa tu nikitaka kuzungumza na mtu, of course mtaalam kuhusiana na masuala ya reproductive health and all that, eh?
Yes.
Na especially baada ya siasa za Marekani kutuathiri sisi kama wa Afrika, and I'm glad that you're here, Daktari Edison, si ndio?
Asante.
Mahali utoka kwa kujambo?
Tuko wazima, tuko wazima, tumeleta salamu kutoka Reproductive Health Network Kenya, shirika ambalo nafanya nalo kazi na tunahusika haswa katika hii afya ya uzazi.
Yeah. Okay. Yes. Yeah.
So nafurahia kuwa hapa.
Yeah.
Thank you for the opportunity.
Karibu.
Na ulikuwa umeuliza kwa nini nilikuwa nacheka, ulikuwa umesema mtoto wa mama, na unajua March ni wakati wa kusherekea kina mama.
Yeah.
I hope ulipata maua wakati wa International Women's Day.
Kina mama. Nilipata maua daktari, but I cannot mind more flowers. Eh? Siwezi mind. So next time you come, eh? Usilete ya red. Eh? You know red means something else. Eh?
No.
Can bring maybe even yellow.
Tutaleta purple because we are empowering women.
Thank you so much, Daktari. So if we can start, Daktari, you're the right person to talk to. Tukizungumzia kuhusu afya ya uzazi, reproductive health, eh? As a nation, doc, tunazungumzia nini haswa?
Tukizungumzia reproductive health tunazungumzia mambo ambayo yanahusu uzazi wa binadamu, na tunapoongelea uzazi wa binadamu tunaongelea vitu kama tunaongelea issues kama prevention and treatment of HIV and STI.
Yeah. Yeah.
Tunaongelea vitu kama detecting and preventing sexual gender based violence. Tunaongelea masuala ya antenatal, childbirth and postnatal care. Tunaongelea masuala ya counseling for infertility.
Yeah.
Tunaongelea masuala ya detecting and promoting reproductive cancers.
Yeah.
Tunaongelea masuala ya counseling for sexual well-being.
Yeah.
Generally, ujue how you need to take care of your body so that your reproductive organs are okay, they are safe.
Yeah.
And then also tunaongelea masuala ya sexuality education.
Yeah.
Watu tunawapatia information about reproductive health issues namna gani.
Aha.
Tunaongelea pia mambo ya counseling and services for modern contraceptives.
Aha.
Watu ambao wanataka ku
Kutumia mbinu za kupanga uzazi.
exactly.
Yeah.
Kuna options gani, wanazipata kwa njia gani, wanaweza ziaccess wapi, ndio wajue vile watavyojikinga because reproductive health is a development issue because tusipoiangalia then it means that tuwezi kuwa na country yenye iko healthy na tuwezi kuwa na country that tunaweza harness the demographic dividend kwa watu, especially for the young people, because population yetu tunajua iko, I think, around 70% are young people, vijana.
Yeah. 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 Over 70% ni vijana. Yeah.
So tusipowashughulikia, tusipowapatia hii information ya reproductive health, you can imagine the implications.
Yeah. Wow, interesting. So basically, Daktari Edison, kile ambacho tunasema ni kwamba reproductive health is very broad and very wide.
Very.
Number one.
Yes.
Na pia kama nimekupata vizuri daktari, ni kwamba reproductive health si masuala ya wanawake peke yake.
Hapana, hapana.
Yeah.
Kwanza hiyo ndio nimekuwa nikiambia wenzangu na nasema wacha nisisitize hapa, sio mambo ya wasichana na wamama peke yao, pia vijana, pia wanaume wanahusika haswa kwa sababu ukiangalia hata the negative SRH indicators zenye ziko kwa country, why do they come about?
Yeah. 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 Aha. Yes. Aha.
Because sex involves two parties. So iwezi kuwa ni tunaangazia wanawake na wasichana peke yao.
Ni ukweli.
So wanaume pia wako kwenye center na hao ndio wanafaa pia wasaidie kina mama na wasichana kuwa support.
Yeah. Aha. Beautiful.
Ndio.
The reason why I'm saying there, Daktari Edison, is because nimekuwa kwa media for some time now, na wakati mwingi kukiwa na ile mijadala kuhusu reproductive health, unaona kwamba wanaume kidogo wana switch off. Sasa inakuwa hii ni conversation ya wanawake.
Yeah.
But before to continue, tuendelee, wacha tujue kwamba everybody is included actually, si ndio?
Everybody is included. Na kwanza what we champion for, we need more male champions so that we can demystify the myths and misconception.
Yeah. Aha. Aha.
We can Remove the barriers that have been there because of traditional gender roles and norms. So we need more male allies to support us, especially those men in leadership positions, so that they can also uplift women who can then uplift the others.
Awesome. Hebu tupeleke kwa utaratibu, Dr. Edison, utueleze katiba yetu inasema nini kuhusu reproductive health. What is our constitution saying kwamba kila mtu ako na haki kivipi? Hebu tuelimishe, we are all in for it.
Aha.
Yeah.
Naona kidogo unataka nifanye kazi ya kuwa wakili. Mimi si mwanasheria, lakini nitajaribu ku highlight some of the key issues. Katika constitution ya Kenya 2010, it is very clear under article 43 that everybody has the right to health, including reproductive health. Alafu tukienda tena kwenye I think tukienda kwenye constitution, there are several other rights, but allow me to quote that one first. And then tukienda kwenye policies zenye zina tumika kuimplement constitution, kuna vile the Health Act of 2017, na hapo pia reproductive health has been affirmed as a health right. Najua kuna issues kidogo sisi wenye tunafanya kwenye civil society organization, we have some challenges there, but nitaachia wenye sheria wanajua ni nini huwa kuna gap zenye they are not aligned to the constitution, and we have several policies on reproductive health, but shida kidogo, they are not aligned to the constitution, which is the document that should be guiding us.
Kuna gap mahali. Nimekuelewa.
And then tuko na National Reproductive Health Policy of 2022 to 2022 to 2032.
Yes.
Actually, that is what we have a problem in, not even the Health Act, because I think Health Act is also good. And then we have the National Guidelines for Self-Care Interventions in Reproductive Health. And this is a new one that was adopted in 2023, and it was based on we domesticated the WHO 2019 self-care guideline.
Okay.
Na hii sasa iko na potential because there are some issues that we don't need to go to the health facilities.
Yeah.
Kuna magonjwa mengine ya reproductive health ambazo tunaweza ya kinga ama tunaweza yazuia pale nyumbani.
Pale nyumbani. Kama gani sasa?
Kama kupima self HIV self testing, for example, nikisema unaweza kitu kama mimba, kuna what we call the DMPSC, self subcutaneous, which is I know it's self injectable after rightfully being initiated by a healthcare provider kama hiyo.
Kupima HIV? Mimba? Yeah. Okay.
Kuna now there are I think HPV self-testing kits that are coming up.
Yeah.
It's a new thing, so it's a big thing, and also you can access some of this information by calling some number ama hotline where unapata information zaidi.
Yeah. Uh-huh.
Kama Reproductive Health Network Kenya, tuko na hotline number ambayo inaitwa Nena na Binti.
Aha.
Ukitaka information zaidi kuhusu reproductive health issues and how to be referred to a healthcare provider, so sisi tuko pale.
Okay. Yeah.
Na nilisahau kusema kwamba Reproductive Health Network Kenya ni network ya privately healthcare providers who own their private facilities.
Okay. Uh-huh. Yes. Okay.
Na tuko kwenye county 44, hiyo ni 44, na tuko na healthcare providers over 400.
Okay. Yes. Okay.
So ukipiga kwenye hiyo hotline, you can easily be referred to any healthcare provider.
Okay.
But first of all, you interact with a nurse counselor who gives you first psychosocial first aid, and then now based on your issue unaweza kuwa referred.
All right. Referred.
Yes.
Beautiful. Kidogo, Daktari Edison, let's take a very short commercial break, if you allow us. We are coming back. Mazungumzo tutaendelea. We have a lot of issues to talk about. Let me remind you kwamba tunazungumzia masuala ya reproductive health, msikilizaji, and I have a friend here, Daktari Edison, ili tuweze kudemystify hii reproductive health ambayo tunasikia kila wakati. What is it all about? So that hii information tuipate tukiwa kama ni sehemu za mijini na pia katika sehemu za mashambani, so that we avoid a lot of confusion. But kama kuna kitu ambacho ameclarify kwamba reproductive health si masuala ya wanawake na wasichana peke yake, even men actually are involved. Na anasema kwamba they need ambassadors, wanaume ambao watasimama kidete na kusema kwamba sisi tuko hapa kupropagate information about reproductive health. Now before tuendelee, is the status ya reproductive health in the country inakaaje? Sehemu za mijini, sehemu za mashinani, where are we at as a country?
Yeah. So as a country naweza sema tuko pabaya.
Tuko pabaya?
Tuko pabaya kwa sababu I'm linking na what is happening currently globally, kwa sababu tunaona funding ya reproductive health inaenda ikipungua, especially Donald Trump na USAID, what is happening. Na unajua some of the pronouncements from the US government huwa zina affect vile nchi zingine pia zina implement their international policies. So tumeanza kuona na nchi zile zilikuwa champions, zilikuwa zina fund or zinapatiana zile official inaitwa ODA, official domestic assistance. Tunaona zikienda zikipungua. Naweza sema country kama Netherlands already wamekuja wamepronounce, wamesema they are not funding programs related to
That is Uholanzi.
Ndio, Uholanzi, related to sexual reproductive health and advancing gender equality. So hiyo ni moja. And then tukiangalia internally as a country, kuna zile regional and international commitments ambazo tumeratify. Na Kenya, najua serikali ya sasa tuko na Vision 2030 na kuna better agenda ya serikali currently. Na inaangazia sana pakubwa universal health coverage. Now there is no country that can achieve universal health coverage if they do not prioritize a comprehensive package for sexual reproductive health and rights. Na sasa tukiangalia internally kwenye hizo commitments ambazo kama regional commitments ambazo tumetia sahihi kama Kenya, tunaangalia kuna Abuja Declaration, for example. Abuja Declaration inasema kuwa for a country to achieve or aim towards getting to universal health coverage, lazima asilimia 15 ya bajeti, national expenditure iwe directed towards health. Currently, I don't think we are yet Hatujafika 15%.
We don't do 15%.
I think I think we are around 9, 10, 11. But we are still yet to get there. Tukiangalia the recommended asilimia recommended for a country to go towards to UHC by WHO inasema kuwa 5% of the country's GDP lazima iende towards health. Currently hatujafika hapo. Na tukiangalia statistics venye kunaenda, and nimependa zile vile umesema comparing wale wenye wako kwenye miji, wale wenye wako kwenye living in the rural areas, Very different.
Because demographics are very different.
So wacha tuangalie, na mimi nitaangazia sana maybe adolescent and young people and the youth.
So hii ni miaka mingapi, tuseme 10 to 19? Ama unajua siku hizi wanabalege haraka sana.
Hiyo ni 10 to 19. And then na nimesema nasema young people ama young women to extend kidogo mpaka around 24.
20, 24, 25.
Tuangalie statistics venye inasema. Tukiangalia over 15 counties have high with high rural population is recording high teenage pregnancies rates above the national average, which is 14.8%.
Wow. 15 counties.
15 counties with high rural population.
Aha. So hizi county ni gani? Tupatie hizi county. Uko nazo, daktari?
Niko na counties. I know Kajiado iko one of them.
Kajiado? Kakamega?
Kakamega. There's Homa Bay County.
Ilikuwa mahali. Homa Bay County.
Those are just some of the few counties that are really. Na ukiangalia pia kwenye HIV, there are some very few counties that are leading in new HIV infections.
Infections.
Like Homa Bay being One of those.
One of those.
And if you look at Homa Bay, majority of the population is living in rural area. Yeah. So hiyo ni HIV kidogo. Tumeangalia teenage pregnancies. Tukiangalia harmful cultural practices, there are still some counties that are still practicing FGM. Yeah. We have sexual gender-based violence on the rise. Tumesikia mambo ya femicide imekuwa changamoto kubwa.
Kwanza Nairobi County.
Kama Nairobi County, yes.
Kiambu.
Kiambu. Unajua maisha imekuwa ngumu. Maisha ikiwa ngumu, sometimes stress kidogo inafanya watu
They turn against each other.
they turn Against each other. So there's a lot of psychosocial support that is needed. There is a lot of, I think we need to really get to the bottom of what is happening. Tukiangalia kitu kama access Information. Tuko na shida kwa sababu mimi hapo tuko na shida kama shirika ambazo zinafanya kazi kwenye hii sekta, kwa sababu ukiangalia curriculum ile how sexuality education is being given, I think there is over emphasis on abstinence. Na tukiangalia hiyo mambo ya abstinence na trends in terms of statistics venye kunaenda, correlation, so it means there is something that is not working. I know serikali, najua serikali inaweka mikakati, kuna end the triple threat, kuna social behavioral and cultural and communication change programs that are ongoing. But we need to look, because the best place where we can give this reproductive health education ni watoto wakiwa shule.
Lakini sasa daktari, ndio tunasema kwamba wale watoto wanafundishwa vile ambavyo wata abstain, eh? But unajua sasa huku chini ya maji, in reality they are not abstaining. And actually wale wale tu watoto wanapata zile mbinu za kupanga uzazi. Ukiongea na wamama especially kule sehemu za Siaya na wapi wapi, wanakuambia mimi mtoto wangu nilimwambia ukiamua kushiriki, tumia hii tembe. Chukua huu mpira. So in reality they are not even abstaining.
Yes, and that is the reality. And unakumbuka tukianza tulisema kuna zile policies na laws kidogo haziambatani na constitution. Kwa sababu ukiona constitution inasema kila mtu regardless of their age ako na right to health including reproductive health. Lakini ukikuja kwenye policies kama for example the Children's Act and the National Reproductive Health Policy imeweka age because inasema kuna age of consent for them to get services.
That's a minor.
That is already limiting. What we are saying, kama wanaweza pewa information on what is available so that they make an informed decision, and then it is from them, because we are seeing it is not working.
Decision.
Alafu tuangalie kidogo zile miziki zenye za kisasa, mimi nazisikia sana. Ukisikia hizo miziki, they are very sensual kwenye media.
They're very sensual. Kwenye media.
Wanasema sanaa inakuonyesha kioo ya jamii, na hizo ndio vitu vijana wetu kwenye society wanajua. So we need to give them more information about how to protect their reproductive health and how to yeah.
Very interesting. Wajua swali ambalo Daktari Edison nilikuwa nimekijiuliza for some time now baada ya Donald Trump kutangaza kwamba we are going to withdraw our aid and all that, and everybody alirun helter skelter, oh my God, tutafanya nini, blah blah, na watu wakapoteza kazi sana. But now something tells me mataifa ya Afrika na specifically Kenya tuna rely sana na donor aid, sana sana na donor aid, kwamba Trump akivuta carpet pale chini ya miguu, kama ni madawa ya ARV hatutapata, kama ni mipira ya kondomu, bla bla bla, kama ni programs ambazo zina support masuala ya reproductive health, zinafunga. Why is that so, Daktari Edison?
I think ni wakati sasa kama nchi tufikirie vile ambapo tuna finance we are financing our health system because over relying on donor funding iko na implications. Tumeona what has happened, millions of people are now in limbo, hawajui watapata madawa, for example ARVs, wajui watapata wapi, vitu kama hizo. Na ukiangalia since, for example, tukiangalia hiyo ya US since 2001 to 2024, US government has been funding Kenya to the tune of 1.2 trillion, 1.26 trillion. And that over that period, that funding ime extend life expectancy ya Wakenya na 12 years.
Wow.
Na 12 years.
So mtu ambaye angefariki 12 years ago anaishi miaka 12.
12 more years. Miaka 12. So tukiangalia, I know tuko na capability because ukiangalia what is currently going on, there is a lot of wastage that tungeweza funga ama tungeweza tumia domestic fund vizuri.
Zile pesa vizuri.
I'm sure tungekuwa tunaweza kujilipia mambo mengine kama haya. Alafu kitu nyingine, wakati bajeti ya health for example huwa inapangwa, I think inapangwa kutokana na especially SRH.
Yes.
Unajua bajeti inatengenezwa inafaa kuwa inatoka kwa mwananchi at the community level where participation iko, inafaa kuwa na representation ndio itoke kwa health facility management committee, iende through the different committees, ifike kwa county before it is taken to the national government to allocate funding.
Yeah. Yeah. So the pyramid is supposed to be inverted from down going up.
It is down going up. That is what is on paper, but Mostly those community structures are not operational.
Yeah.
So unapata vitu zenye watu wenye mpitia kwenye jamii don't end up being budgeted for. So they don't get political priorities. So ni wakati tuende to empower community so that they bring na waseme sisi kama kaunti yetu tunaona vijana wanaathirika hivi na hivi na hivi ndio tunataka to budget for, tunataka tuongezewe pesa to address the issue, the real issues that we face as a community at the community level. And then pia after expenditure hiyo community iko empowered, wanaweza rudi waulize wale wakishatoa ripoti ya expenditure waulize mlikuwa mmesema ya kwamba mtatumia hii accountability.
Accountability.
So we are strengthening social accountability at the community level. Nyingine pia ni wakati hizi hela zinatolewa za health, to ensure zile zenye zimesemwa zitaenda kwa sexual reproductive health ziko ring fenced, because ikitolewa alafu it can be reallocated to other kulipa mishahara.
Kulipa mishahara, kwenda holiday, benchmarking.
Actually, A lot of it goes to recurrent expenditure, by the way, but tungekuwa na ile budgeted process where wakati hela zinaletwa kwenye counties wame earmark na wamesema hii ni ya sexual reproductive health, and then iko broken down into the different components of RAMCA so that mtu anajua. It makes even accountability at the local level becomes very easy. So I think we have a we currently tuko na nafasi mzuri ya kutengeneza a business case so that we can seek domestic financing for sexual reproductive health, because indicators zenye ni mbaya.
All right. Ni mbaya.
Ni mbaya na countries unaona venye macountry zile big donors zenye wamekuwa wakitufund wanajiondoa.
Wanajiondoa.
So lazima tuangalie internally how to do that as a country.
Interesting. It's a very long conversation, msikilizaji, lakini because of our time, of course, we can't have it. Eh? Because mi ningetamani, Dr. Edison, if we can break down like in a very structured manner, because sexual reproductive health is very wide. Eh?
It's wide, yes.
HIV, teenage pregnancies, GBV.
Yes.
I would love to go case by case. Eh?
Yes, yeah.
I think you can come back again, si ndio?
No, mimi nimekubali kuwa mteja wako, nitakuwa nakuja hapa kama mgeni wako ukinialika, because yeah, conversation imekuwa mzuri na wewe ni mtoto wa mama na mimi napenda wakina mama, napigania haki ya mama, so ukiniita nitaja.
Yeah. Si ndio? Yeah. Yes. Exactly. Awesome. Nakuja na maua ya papo. Sasa daktari, kabla uondoke in 2 minutes, unadhani the role of the civil society, na pia hapa nitaingiza media, the role of media, because we are very powerful, ku make sure kwamba policies za reproductive health zina go through, na pia to make sure that the conversation hainyamazi na kuna impact kwa ground. What is the role of the civil society? Na nakumbuka katika miaka ya kitambo kidogo ungeona katika media kulikuwa na programs ambazo kama ni wamama, wanaume, vijana wanafundishwa mambo ya masuala ya ngono, masuala ya kujikinga na magonjwa. What's the role of all these people?
Yeah, of course, the civil society organizations come in kusaidia because as an entity in the private sector, wanasaidia serikali, they complement the government. So where there are gaps, zile serikali haiwezi fanya, then the civil society organizations come in to support. Nitapatiana example.
Yeah.
The government has maybe they have a policy and or the strategy that is expiring. The civil societies come in to support the development of those strategies, the development of the implementation plans, even at the county level to domesticate these national policies that have been developed.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
CSOs do that. But we also hold government accountable where they are not doing well, because we tuko na issues na a couple of policies na maswala mengi tunakuja tunaambia serikali hapa kidogo, if you want to address these challenges, hivi ndio unafaa kufanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Maswala mengi tu. Yeah. Uh-huh.
And then at the community level pia, civil society play a very big role in creating awareness and agency at the community level so that the grassroots, people at the grassroots are empowered.
Uh-huh. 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 Yeah.
So that is, I can talk about role of civil society ni mingi, but those are some of them.
Uh-huh. Yeah.
And then of course we cannot, media is a very big ally.
Mm, mm, mm,
We need the media because that is the quickest way ya kusambaza information, especially zile media stations, local, vernacular, community radio stations.
mm. Yeah. Community.
Those are the ones that reach the people with information.
Yes.
So we need to have a conversation, especially how do we package sexual reproductive health and Rights information iwe kwa njia mzuri so that we can sensitize the communities in a way that they are able to understand and actually make informed choices.
Aha. Uh-huh. Aha. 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 Aha.
Tusiwapatie nusu nusu.
Ah, ah.
Na already tunaona Kenya wanafanya.
Tuwapatie ukweli. Yeah.
Alafu nikimalizia, tuko na kongamano ambayo inafanyika June na it's a Pan-African conference addressing issues adolescents and youth sexual reproductive health. It's the first Pan-African conference and it's happening in Diani, in Mombasa.
Oh. In Mombasa.
June.
Aha.
Na we are in partnership with the Ministry of Health. So that is a platform where media, watu kama media, civil society organizers.
Okay. Sasa media si ni mimi hapa, daktari bwana.
Sasa wewe si ukuje uongee panel moja. Tuelimishe Wakenya.
Yeah.
Yeah, tusaidiane.
Tiketi ya ndege imelipwa ama nitakujaje Mombasa?
Tutaongea baada ya show.
Taongea chini ya tent, eh?
Chini ya.